Mtazamaji wa Mlimani TV, ni matumaini yangu buheri wa afya. Ikiwa bado ni Mlimani Leo asubuhi, kipindi hewani ni JAHARA sehemu ya kwanza, ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2022. Nikukaribishe sana katika JAHARA sehemu ya kwanza, na langu jina ni Justin Kosan. Leo tutakwenda kuzungumzia juu ya uelewa wa vijana kuelekea sensa ya mwaka 2022, na hapa nipo na mgeni Pasco Moshi. Huyu anatokea katika taasisi ya Youth Solidarity for Self-Reliance, yani YS4S, tukijaribu kuangazia je, vijana wanauelewa gani kuelekea sensa ya mwaka 2022. Karibu sana Pasco Moshi.
Asante sana Justin.
Ndio.
Ndio.
Pengine labda tuanzie hapa juu ya ufafanuzi wa hii taasisi ya Youth Solidarity and Self-Reliance. Pengine hapa tunazungumzia nini kwa faida ya mtazamaji?
Taasisi ya Youth Solidarity for Self-Reliance ni taasisi ya maendeleo ya vijana. Ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali, isiyokuwa ya kidini, isiyokuwa na itikadi za kisiasa wala za kikabila. Ni taasisi ambayo imelenga kushiriki katika maendeleo ya vijana katika nyanja zote.
Ndio.
Yeah.
Na pengine labda lengo kubwa au majukumu ambayo inahusika nayo pengine labda.
Taasisi ya Youth Solidarity for Self-Reliance inalenga mambo makuu matano. Tumeamua kufanya kazi katika nyanja tano. Nyanja ya kwanza ni kumjengea kijana ule uzalendo wa kuyapenda, kuyalinda na kuyaendeleza mazingira. Yaani tunasema to strengthen youth patriotic in environmental change. Lakini mbili ni enhancing youth inclusion and participation for better future. Ni kumjenga kijana aweze kushiriki maamuzi yote yanayomhusu yeye kwa maendeleo yake. Lakini tatu inahusiana na mambo ya kilimo. Tunasema ni agribusiness. Na umeona sasa hivi dunia leo na hasa kwa Tanzania, kilimo ndicho ambacho kitaweza kutoa ajira nyingi kwa vijana wengi hasa katika nchi yetu, kuendana na mazingira ya nchi yetu. Na umeona serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kupitia pia kwa Waziri Hussein Bashe wamefanya kazi kubwa, na sasa hivi wameamua kumshirikisha kijana kabisa katika swala zima la kilimo. Umeona kule Dodoma wameshaandaa, wanasema ni block farming, wameandaa maeneo, wametenga maeneo maalum na wanaandalia miundombinu maalum kwa ajili ya kuwasaidia vijana waingie kwenye kilimo. Sasa kazi yetu sisi kama taasisi ni kuwapa vijana elimu, kuwahamasisha, kuwapeleka. Mwezi uliopita tulipata fursa ya kukutana na naibu waziri wa kilimo. Tulimweleza pia hilo na tulipeleka maombi yetu kuomba serikali inapotenga maeneo itenge maeneo pia kwa ajili ya vijana, ili vijana waweze kuingia kwenye kilimo. Kwani kilimo ni ajira, kilimo ni biashara na kilimo ni uchumi. Lakini pia taasisi yetu inadili na kitu cha nne. Hichi kinahusiana na makuzi ya vijana. Tunasema ni sexual reproductive health for economic growth. Vijana wetu ili waweze kwenda na kuenenda kwenye uchumi na makuzi bora na kufikia hatua ya kufanya maamuzi sahihi, ni lazima pia ile hatua ya kutoka kwenye hatua ya utoto kwenda kwenye utu uzima wawe wamejengeka vizuri zaidi. Lakini tunadili na kitu kinaitwa intercultural dialogue. Across the country and across the world. Tunataka huyu kijana aweze converse. Kijana wa Dar es Salaam aweze kuwa na conversation na kijana wa Arusha. Waambiane uchumi unaendaje, masuala ya uchumi yanafikaje huko. Yeah. Kwa hiyo taasisi yetu inadili na hayo mambo matano.
Labda pengine bila shaka mtazamaji ameweza kufahamu vyema sasa juu ya hii taasisi ya Youth Solidarity for Self-Reliance. Sasa turudi kuelekea sensa ya mwaka 2022. Tunafahamu kwamba asilimia kubwa ya taifa letu imebebwa na vijana. Je, vijana wenyewe pengine labda wanataka kufahamu haki za vijana. Tunapozungumzia haki za vijana hapa tunamaanisha nini?
Kwanza turudi nyuma kidogo kwenye swala la sensa. Sensa ya watu na makazi ni jambo muhimu kwa sababu takwimu zile zitafanya au zitaisaidia serikali kujua kundi hili wako idadi gani na wanapaswa kupata huduma gani za kielimu, za kiafya na za kijamii. Kwa hiyo sensa ni swala muhimu. Lakini pia vijana washiriki kabisa moja kwa moja kwenye swala la sensa. Kwanza, kama watu ambao tunategemea ni watu wenye nguvu katika jamii, wenye uelewa mpana na wanaweza kuwafikia watu kirahisi, waweze kutoa elimu juu ya sensa, umuhimu wa sensa. Kijana kama kijana ana wajibu wa kuelimisha, lakini pia anapaswa kushiriki Kikamilifu katika swala zima la sensa kwa maendeleo ya taifa. Lakini tukija kwenye swala la haki kuendana na sheria ya takwimu, ni kwa kweli ni sharti kijana ashiriki, ana haki za kushiriki na anatakwa kushiriki katika zoezi zima la sensa ya watu na makazi.
Na ninyi kama taasisi ya YS4S pengine labda inawezekana pengine mmefanya utafiti kwa kiasi chake. Je, uelewa wa vijana juu ya haki zao za msingi katika taifa kwa sasa ikoje?
Kwanza kabisa kabla hatujaenda kwenye uelewa wa haki zao, hebu turudi kwanza tumjue kijana ni nani.
Nani?
Kijana ni nani na haki ni nini? Kijana kimataifa, tuseme Umoja wa Mataifa wanamtambua kijana ni kama msichana au mvulana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 24. Lakini hapa kwetu Tanzania tunamuelewa kijana kama msichana au mvulana anayetoka kwenye makuzi ya utoto kuelekea utu uzima, mwenye miaka kati ya miaka 15 hadi 35. Kundi hilo tunawaita ni vijana. Na hao kuna mambo ambayo tunategemea kutoka kwao. Kwanza, waanze kuchangia maendeleo ya nchi. Pili, waanze kujitegemea. Waanze ile hatua ya kujitegemea. Tatu, washiriki katika maamuzi yanayohusu mustakabali wa maendeleo ya nchi yao. Ukizingatia taifa letu 70% ni vijana. Kwa hiyo mambo mengi yatakuwa yanawahusu vijana, wanapaswa kuyashiriki hayo. Kwa hiyo wajue na waelewe kwamba wana hiyo haki ya kushiriki katika hayo. Wawe vijana jasiri, nchi yetu ina vijana jasiri. Jasiri katika utendaji, katika upambanuzi wa mambo, katika utendaji wa mambo, wawe vijana ambao ni jasiri. Lakini pia tuende kwenye swala la haki. Haki ni nini? Haki ni nini? Haki ni kile ambacho mtu anapaswa kupewa au kutoa. Serikali, tuchukue mfano serikali. Serikali ina haki ya kuwapa vijana elimu na vijana wana haki ya kusoma. Haki inataka pande zote mbili. Pande zote mbili kuwe na usawa. Hiyo ndio tunasema ni haki. Lakini sasa haki ya kijana. Kijana ukisoma ile sera ya taifa ya kijana ya mwaka 1996 inaeleza wazi haki za kijana. Haki za kijana ni haki zile zile za raia wengine kama zilivyoainishwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna sehemu ambapo wamekuwa specific wakasema sasa kundi la vijana tumewapa haki zao kama vijana. Ukisoma pia sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007 ime notify jambo hilo. Imesema kwamba kijana kama makundi mengine ya watoto lakini pia ya wanawake wanapaswa kuwa na haki zao kama vijana. Lakini hakuna document yoyote imekuwa specific kutaja haki za kijana. Lakini sasa tukirudi katika zile haki ambazo zinatajwa na katiba, kuna ile haki ya kuishi. Kijana pia ana haki ya kuishi kama watu wengine. Haki ya kupata elimu. Kijana pia ana haki ya kupata elimu. Haki ya kazi, kupata kazi, kufanya kazi. Na hapa niongee vizuri au kwa msisitizo zaidi, haki ya kazi. Haki ya kazi, kijana anapaswa kufanya kazi na anapaswa kulipwa kuendana na matunda ya kazi aliyoifanya. Na kwa kweli kwa research yangu ya kawaida nimeona hasa kwenye sekta binafsi, kwa kweli sio kwamba nawalaumu, lakini vijana hawatendewi haki. Saa nyingine wanafanya kazi zaidi ya muda, saa nyingine kule hawapati health insurance, saa zingine hawalipwi kwa wakati. Na hapa naomba serikali iliangalie hili kwa macho angavu kabisa. Wale vijana wanaofanya kazi katika sekta binafsi wanapata zile haki zao za msingi, wanapata ule ujira wao. Hii imekuwa ni changamoto kwa kweli, na naiomba serikali kwa kweli kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ana sikio sikivu, nafikiri wataangazia kwenye hili swala la haki hasa za wafanyakazi, hasa wale wanaofanya kwenye taasisi ambazo ni binafsi. Tuende kwenye haki ya kutoa. Wana haki pia vijana ya kutoa maoni kama watu wengine. Na hapa vijana kwa kweli haki ya kutoa maoni sasa tunaona kidogo kama wanaitumia tofauti ilivyo. Wakati mwingine wanataka watumie nguvu ya kupata haki fulani au kuna msukumo fulani. Unajua tunaposema haki ya kutoa mawazo, tuna uhuru wa kutoa mawazo yetu, lakini tunaangalia na nia ya wewe kutoa hilo wazo lako ni nini. Hiyo nia ni ovu au inajenga? Kwa sababu mtu anaweza kaja akatoa maoni, lakini yale maoni ukakuta yana kusudio ambalo sio jema, na hapo ndipo serikali inaweka mguu. Lakini ni wasi vijana, tunapotoa maoni yetu Tunapotimiza hii haki ya kutoa maoni yetu kama vijana, tutoe maoni kwa weledi, tutoe maoni tukiwa tunaangalia tija ya taifa, tutoe maoni kwa faida ya taifa letu, kwa mustakabali wa taifa letu. Na hiyo ndo haki nzuri ya kuweza kutoa maoni na kufikisha. Namna ya kufikisha maoni pia, namna ya kufikisha maoni yetu, tunafikishaje? Tunafikisha kwa busara ipi? Je, tunafikisha maoni yetu kwa kupitia vyombo vya habari? Tunafikisha maoni yetu kwa mazungumzo? Tunafikisha maoni yetu kwa kuomba kwa barua? Kuna namna ya kufikisha pia maoni. Unapeleka maoni, unaomba nini? Kuna hatua pia za kupeleka maoni. Tunapozungumzia swala zima la haki ya kutoa maoni au kutoa mawazo. Vijana wana haki ya kushiriki mang'amuzi. Mang'amuzi, decision making. Na hapa nizungumzie vizuri. Haki hii ya kushiriki maamuzi, kwa kweli kidogo naona vijana hawashiriki sana. Kama tulivyosema kwamba hakuna chombo ambacho kimeandaliwa maalum au mahususi kwa ajili ya vijana mpaka sasa hivi. Japokuwa ukisoma sera ya maendeleo ya vijana mwaka 1996 inaeleza kwamba inahitajika chombo au inahitajika baraza la vijana ambalo litahusika na maamuzi kwa ajili ya vijana. Na wameeleza muundo na mfumo wa baraza hilo liundwe kwa namna gani. Reference hiyo hiyo imeenda kwenye sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007 inasisitiza sasa jambo hilo. Na kupitia hapa niombe serikali iweze kuliona hilo, ione kuna umuhimu wa kuandaa baraza la vijana waweze kushiriki katika hatua zote za maendeleo ya nchi, waweze kutoa maoni yao pia.
Labda hapo kwenye kuunda chombo ambacho kinasimamia vijana, pengine labda yeye ulikuwa unamaanisha kwamba kiwe kwa chini ya serikali ama hata kwa hizi taasisi zenyewe binafsi ambazo sio za kiserikali
Actually unaposema sasa kiwe chombo ambacho kinashughulika na maamuzi ya vijana, sasa kiwe kinatambulikana na serikali, kiwe kipo kisheria, kiwe kinafahamika kisheria, kiwe kina nguvu ya kutoa maoni yao kisheria.
na serikali.
Maana unaposema sasa kiwe baraza, maana sasa hivi unaona hata taasisi binafsi zinahusiana na mambo ya vijana zimeruhusiwa na zenyewe zinafanya kazi za vijana kwenye jamii, lakini tunahitaji chombo au baraza ambalo vijana watakaa watoe maoni yao, wafikishe ajenda zao, wafikishe kero zao, wafikishe kiu zao kwa taifa, lakini pia waonyeshe ushirika wao katika maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Naam, huyo ni Pasco Mushi, mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Youth Solidarity for Self Reliance, akijaribu kuzungumzia juu ya haki za vijana. Bado tuko naye hapa, pengine labda Pasco Mushi, sasa tuangazie, maana tumezungumzia zaidi kwenye haki za vijana. Je, jamii sasa ama vijana wenyewe uelewa wao ukoje juu ya haki zao za msingi hasa katika taifa?
Uelewa wao kuhusu haki zao kwa kiasi fulani wanauelewa kuhusu haki zao. Lakini bado elimu zaidi inaendelea kutolewa ili wajue haki zao, hasa haki ya kushiriki maendeleo katika taifa. Hiyo ni haki na ni wajibu wa kijana kushiriki maendeleo katika taifa lake. Kwa kweli ukiangalia tumesema 70% ya population ya Tanzania ni vijana. Je, hao vijana 70% inashiriki kweli kikamilifu katika maendeleo ya nchi? Kama wangekuwa wanajua wana haki ya kushiriki, wakawa na ule uzalendo wa kushiriki, wangepambana. Lakini je, yapo mazingira ya hawa vijana kuweza kushiriki katika haki hizo? Kwa mfano sasa hivi tunasema Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa anatoa vile vitendea kazi kwa wale maafisa ugani, aliwaalika vijana washiriki katika swala zima la kilimo. Lakini hawa vijana wamemaliza chuo kikuu, hawana ardhi, hawana elimu ya kutosha kuhusu kilimo, hawana fedha za kuingia kwenye kilimo. Serikali hapa inafanya nini? Na tumeongelea kuhusu Dodoma, lakini bado Tanzania ni kubwa, ina maeneo. Mimi nimetembea, nimeenda mpaka Ruangwa kule kwa waziri mkuu, nimeona kuna maeneo makubwa mazuri kwa ajili ya kilimo. Nilikuwa naiomba serikali iendelee kutenga maeneo kwa ajili ya vijana. Vijana wakishapata ardhi, najua wanaweza wakashirikiana na wadau mbalimbali zikiwemo benki, wakiwemo wadau wa nje wanaosupport mambo ya vijana, wakawasaidia wale vijana wakalima. Lakini cha kwanza waanze kusema kwamba hawa vijana wana ardhi, wana mahali pa kuanzia. Wapi wataanzia? Wewe utaenda benki kuomba mkopo kwa ajili ya kilimo, una ardhi? Hauna ardhi, lakini ungepewa ardhi au ungejua kabisa kuna specific area naweza kwenda kufanya agriculture, basi hapa ningeweza kushiriki maendeleo kwa kufika na kufanya kazi pale ambako ninalo eneo. Kwa hiyo naomba serikali pia ishiriki katika kumwendeleza huyu kijana aweze kuyafikia maendeleo na kutimiza haki zake za msingi.
Serikali pia ishiriki ili iweze kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kutimiza Haki zao na kuhakikisha kwamba wanafanikisha maendeleo katika nchi. Sasa ninyi kama taasisi pengine ya Youth Solidarity for Self Reliance, pengine kuna jitihada zozote ambazo mnafanya kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na uelewa wa kutosha juu ya haki zao za msingi?
Kwa kweli tunalifanya hilo na tunalifanya hilo kwa nguvu kubwa kama nilivyokuambia.
Ndio.
Lengo la taasisi yetu, lengo la pili ni ile tumesema ni Youth Participation and Inclusion for Better Future. Tumekwisha kuanza kazi na taasisi kabla ya usajili ilishaanza kufanya kazi toka mwezi wa 5 mwaka jana. Tumekuwa na program mbalimbali za kuweza kuwashirikisha vijana katika kushiriki kumega keki ya taifa, lakini kuchangia katika keki ya taifa. Tumeshafanya kazi mbalimbali hasa za kuwashawishi vijana kuingia kwenye kilimo, masuala ya horticulture, pia katika eneo dogo unaweza ukalima vitu vyote na vikatoka kwa utaalamu. Tumeshiriki elimu hizo hasa kwa upande wa pwani, lakini pia tunashiriki na sasa hivi tupo kwenye program ya bodaboda wa mpango kutoa elimu kwa bodaboda. Tumeona kundi kubwa la vijana wengi wamejiajiri kwenye bodaboda kwa sasa hivi. Yaani bodaboda sasa hivi imekuwa mbadala wa ajira. Sasa kule kwenye bodaboda wa mpango tuna mambo kadhaa ambayo tunawahusia vijana. Kama swala la bima ya afya, wawe na health insurance. Kwa sababu bodaboda kila siku wako kwenye vyombo vya moto. Lakini kuna changamoto pia, wanasema sasa sisi tutapata health insurance familia zetu vipi? Na hapo ndipo ambapo sisi kama taasisi sasa tutatoka, tutakwenda kuongea na yale mashirika yanayohusiana na mambo ya health insurance, uweze kuona ni namna gani wanaweza kuingia kwenye hilo. Masuala ya usalama kwa wale bodaboda, lakini pia masuala ya maadili, lakini pia masuala ya saving. Bodaboda kama anatakiwa kuwa na saving, anatakiwa kuwa na uelewa wa benki. Na hapo ndipo ambapo tunataka sasa tuwaingize vijana katika uelewa wa kusave. Maana kijana usiposave huwezi kuinvest. Maana investment inatokana na kile ambacho umesave. Yeah.
Okay, sawa, shukrani sana Pasco Moshi. Sasa tukuelekea tamati, pengine nini labda neno lako la mwisho hasa ikiwa zimesalia takriban wiki 4 hivi kabla tujaanza shughuli ya sensa vijana kwa vijana, pengine nini neno lako la mwisho sasa?
Kwa kweli nawaalika vijana washiriki katika zoezi zima la sensa ya watu na makazi. Washiriki katika kuelimisha jamii. Washiriki katika mchakato mzima wa kuhesabiwa. Washiriki katika kuwapa ushirikiano makarani. Kuna watu hawana uelewa wa sensa kuendana na imani zao labda, kuendana na desturi zao na mila zao. Lakini swala la sensa ni swala muhimu kwa sababu litagusa kabisa maisha yao. Usiposhiriki swala la sensa vizuri kikamilifu, ndo hapa sasa tunakuja kukosa baadhi ya mambo muhimu kwa ajili ya jamii zetu. Utashangaa kituo cha afya mnaletewa dawa labda za watu 30, halafu mpo watu 300. Hizo dawa mtagawana vipi? Lakini tungejua mpo watu 30, mpo watu 300, tungeleta dawa za watu 300 ambazo tunajua zingewatosheleza watu hao. Tumejua watoto wamezaliwa sasa ni takriban 300 katika eneo fulani. Tunajua shule inahitaji walimu kiasi gani, inahitaji daftari kiasi gani, inahitaji mambo ya madawati kiasi gani. Kwa hiyo tayari tunajua kwamba kwa sababu ya sensa tunajua kwenye elimu tunapeleka hivi. Miundombinu pia ya barabara. Tunajua kwamba kuna biashara hii sehemu fulani, kuna watu kiasi fulani, kuna population hii. Tunaweza tukapeleka barabara sasa kule watu wakapata zile huduma zote za kijamii. Kwa hiyo swala la sensa ni swala la muhimu, na niwaalike vijana wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla tushiriki kikamilifu swala zima la sensa ya watu na makazi.
Na nikushukuru sana Pasco Moshi kwa maelezo hayo ya kutosha.
Asante sana.
Bila shaka vijana watakuwa wameweza kushiba elimu hii nzuri kutoka kwa huyu mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Youth Solidarity for Self Reliance, yani YS4S. Hivi ndivyo tunavyohitimisha JAHARA sehemu ya kwanza, tukiwa tukizungumzia kuelekea sensa ya mwaka 2022. Je, vijana wanaoelewa wa kutosha juu ya haki zao za msingi katika taifa? Ulikuwa nami Justin Costa, lakini pia nilikuwa naye Pasco Moshi ambaye ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Youth Solidarity for Self Reliance. Endelea kubakia hapa hapa kwa ajili ya vipindi vinavyofuata hapa hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Elimu kwanza. Asante na kwaheri.